Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na issue ambayo imejitokeza hivi karibuni. Siku hii ya leo bwana, ni kwamba imekuwa kama surprise. Ni kwamba tunafahamu kwamba hawa wasanii wa Bongo bwana, kwa namna moja au nyingine ni kama vile wamewaacha nyuma kidogo kwa upande wa wanadada. Kidogo kwenye upande wa Bongo Flava bwana, wanadada sio kivile, na hata kolabo nyingi sana tumeona kwamba tunaona kwamba wasanii wa kiume ndio wanafanya sana kolabo na wasanii wenzao wa kiume na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa upande wa wanawake bwana, kidogo kama vile kolabo kwa upande wao zimepungua sana. Lakini this time around ni kwamba kuna kolabo ambayo inakuja hivi karibuni kati ya Harmonize na moja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri kabisa katika game ya Bongo Flava, moja kati ya wasanii ambao tumeona kwamba ni vijana wadogo, ni binti mdogo kabisa, lakini anafanya mziki ambao ni high quality. Msanii huyu kipindi hata alivyotambulishwa kwa Watanzania kwa ujumla, mara tu baada ya kufanya ngoma yake ya kwanza kabisa, ni kwamba alipata nafasi au alipata bahati ya kupostiwa na wasanii wote wawili wakubwa hapa Tanzania. Nazungumzia kwamba alivyoachia ngoma yake ya kwanza kabisa ni kwamba Diamond Platinumz alishare kupitia Insta story yake. The same thing applies pia kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy, na yeye pia alifanya hivyo hivyo, alishare kupitia Insta story yake. So huyu hapa anakwenda kwa jina la Aby Chams, msanii ambaye tunamuona kwamba akiwa anajitokeza katika lebo zote mbili. Tunaona kwamba juzi tu katika, kama unakumbuka vizuri, mwishoni mwa mwaka jana katika ile show ambayo alifanya Harmonize kule Mombasa kama sikosei, ni kwamba wakati Harmonize anafanya show kule Kenya, ambapo alionekana Harmonize akiwa na hangout na meneja wa msanii huyu, meneja wa Aby Chams ambaye ni ndugu wa Aby Chams. So baada ya hayo yote kutokea, ni kwamba tukaona pia vile vile msanii huyo huyo ameonekana pia katika show ya Diamond Platinumz katika uzinduzi wa ile kampuni ya Diamond ya kubeti ya Wasafi Bet. Tuliona pia Aby Chams alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alipata fursa ya kuperform on stage. Kwa hiyo tumeona kwamba msanii huyu amekuwa favorite wa wasanii wote hawa wawili, na kulikuwa kuna tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa sana. Watu walikuwa wanasema kwamba msanii huyu Aby Chams atakuwa signed chini ya lebo ya Wasafi, na kuna watu wengine tena wakasema kwamba msanii huyu huyu Aby Chams atakuwa signed chini ya lebo ya Konde Gang. So ikawa ni issue ambayo kidogo ilikuwa ni nzito kwa namna moja au nyingine, baada ya kuonekana kwamba binti huyu atasainiwa katika lebo hizo kubwa mbili. Lakini mpaka sasa hivi ile possibility ya yeye kuwa signed chini ya Wasafi haipo, na pia vile vile kuna baadhi ya watu walisema kwamba mara tu baada ya kuonekana katika wimbo wa Superwoman watu wakajua kwamba atakuwepo pia katika lebo labda ya Rayvanny ambayo inakwenda kwa jina la Next Level Music, lakini hizo tetesi zote hazikuwa na ukweli wowote. Lakini sasa hivi bwana, tetesi ambayo imekuwa ikifahamika zaidi ni ile ya kwamba atakuwa signed chini ya lebo ya Harmonize Konde Boy, kutokana na kwamba tumemwona Harmonize akiwa anasapotiana all the way na msanii huyu, na pia vile vile tulishaona Harmonize akiwa yuko karibu pia na meneja ambaye ni dada wa msanii huyu Aby Chams. So ni kwamba this time around, kabla ya hayo yote kutokea, tunafahamu kwamba system ya Harmonize ilivyo. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Anjella pia kuwa signed chini ya lebo hii ya Konde Music Worldwide, ni kwamba alianza kwanza na collab, yani Harmonize alimshirikisha kwanza Anjella katika wimbo wake wa All Night, and then baada ya hapo ndipo akaamua kumsaini chini ya lebo yake. So the same thing applies pia this time around, ni kwamba tunaona pia kwa Aby Chams na yeye pia bwana amepata fursa hiyo ya kufanya collab na Harmonize, ambapo watu wengi sana wameshaanza kunotice kwamba kuna possibility kubwa sana Abby Chams akawa signed chini ya lebo hiyo ya Konde Music Worldwide, the same kama vile ilivyotokea kwa Anjella, alifanya kwanza collab ya All Night and then baada ya hapo ndipo akawa signed chini ya lebo hiyo. Kwa hiyo sasa hivi bwana, watu wanaona kama vile Aby Chams ule ukaribu wake yeye na upande wa Wasafi kama vile umepungua kwa namna moja au nyingine, na tetesi zote ambazo zilikuwa zinasambaa, yani rumors zote ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba Aby Chams bwana anataka kuwa signed chini ya Wasafi au Next Level ya Rayvanny zimepotea, na Sasa hivi ni kwamba kumekuwepo na hizi tetesi mpya za Aby Charms kuwepo kuwa signed chini ya record label ya Harmonize Konde Boy, nazungumzia Konde Music Worldwide. So hivyo ndivyo ilivyo, na hapa kuna video ambayo imesambaa sana sasa hivi hapa mitandaoni ikiwa inamuonyesha Aby Charms akiwa yuko studio wanarekodi ngoma mpya yeye na mtu mzima Harmonize. Ni kwamba walikuwepo studio wakiwa na record, na ye mwenyewe Harmonize, kama nakumbuka vizuri, alikuwa anamsifia sana Aby Charms, na hii sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya pili, kwa sababu mara ya kwanza kabisa alipostigi katika Insta story yake akiwa anampongeza Aby Charms kwa sababu alishawahi, huyu ni msichana pekee kutoka Tanzania ambaye ameshawahi kuwa alishawahi kuhojiwa na moja kati ya vipindi maarufu sana huko Marekani kama vile The Kelly Clarkson Show ambayo inaruka kule Marekani, ambayo pia alishawahi kuhojiwaga pale Show Majozi, akakutana uso kwa uso na John Cena na vitu vingine kama hivyo. So the same TV show ya kule Marekani imemhoji Aby Charms. Kwa hiyo Aby Charms bwana ni msanii ambaye kwa huko nje kiukweli wanamtazama vilivyo, na pia ameshawahi kufanya show mbele ya viongozi wengi tu huko Marekani na vitu vingine kama hivyo. So ni msichana ambaye amelenga zaidi soko la internationally, yani kimataifa zaidi, lakini pia at the same time anataka pia kuteka soko la hapa hapa nyumbani pia. So anafanya kazi bwana na Harmonize Konde Boy. Na kazi hiyo bwana inasemekana kwamba itatoka hivi karibuni, na Harmonize ameshare kipande cha video ambacho kinamuonyesha akiwa yuko na Aby Charms studio. Hebu sikiliza kidogo hapa afu tuangalie maoni ya wadau.
Grammy girl, show them the swag was popping.
You already know the vibes, man.
It was popping. Chilling with a big boy, my nigga, big boy was good.
Huyo ni Harmonize akiwa yuko na Aby Charms, na yeye mwenyewe huwaga ana matumaini au alishawahi alivyopostiwa ni kwamba kipindi kile ambapo Aby Charms alivyofanya interview kule Marekani, alivyopostiwa tu katika page ya Harmonize, aliposti katika page yake ya Instagram, alafu akamwandika kwamba siku moja utatufanya tuwe proud hapa Tanzania kwa kubeba tunzo ya Grammy. So yeye Harmonize akimwangalia huyu binti huwaga anaona kabisa kwamba kuna possibility hapa Tanzania ikaja Grammy kupitia binti huyu Aby Charms. So Harmonize bwana anamwamini sana Aby Charms na uwezo alikuwa nao, so ndio maana hata hapo umesikia akimuita Grammy girl, yani akiwa anamaanisha kwamba ni msichana ambaye atakuja kubeba Grammy huko baadaye. So tunasikilizia tuone ngoma itakuwaje, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba binti huyu huyu alishawahi kufanyaga kazi na Rayvanny Vanny Boy, na ngoma kiukweli haikuwa na mapokezi mazuri, haikufanya poa. Sasa tusikilizie, je, kwa upande wa Harmonize ngoma hii itafanya poa au la? So all in all, hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na tunasikilizia hii ngoma itatoka lini, kwa sababu Aby Charms ana management yake, Harmonize pia ana management yake. So kama wanafanya kazi ya pamoja, obviously kwa upande wa Aby Charms hajatoa ngoma nyingine yoyote ili tokea afanye kazi na Rayvanny, so hii ndio itakuwa kazi yake ya pili, so hopefully haitochukua muda mrefu kuwa released. So tuisikilizie na tutakuletea update zaidi kuhusiana na hili, na kama kutakuwa na tetesi nyingine ambazo zitaendelea kusambaa kwamba Aby Charms atakuwa signed chini ya record label ya Harmonize, tutakuletea update hizo on the spot. Cha msingi zaidi ni kuwa karibu na channel yetu, like, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Grammy girl, show them the swag was popping.
You already know the vibes, man.
It was